ACL Media, African Community Life. We are the legacy of Africa. Africa.
Hello guys, mambo vipi? Naitwa The Icon Queen kutoka ACL Media. Nipo katika kipindi chako pendwa cha Ukitaka Mali Utaipata Shambani. Nipo katika moja ya mkoa katika mikoa ya Tanzania. Nimeona sio mbaya nikajifunza. Kuna kilevi kimoja kinaitwa ulanzi. Nikaona sio mbaya nikaenda kujifunza ni namna gani kilevi hicho kinatengenezwa hadi kinafikia hatua ya kuwa kilevi. Nikaona sio mbaya nikutane na mtaalamu ambaye ataenda kutuelekeza, atatupa historia kidogo ya zao hilo ni zao gani, lakini hicho kilevi kinapatikanaje, namna gani wanakipata, namna gani wanazalisha na mambo mengine kama hayo. Utakuwa pamoja nami mwanzo mwisho. Karibuni sana, tuendelee kuenjoy. Sasa mtazamaji, ndio naelekea huko kwenye hilo shamba la hilo zao. Karibuni tuendelee kuona. Mtazamaji, niko na huyo mtaalamu ataenda kutuambia anaitwa nani, lakini anajishughulisha na shughuli gani, na atatupa historia kidogo ya hili zao la mwanzi, namna linavyokuwa kuanzia mwanzo hadi mwisho, hadi hicho kilevi kinavyopatikana. Karibu. Habari yako kaka?
Safi safi.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa nani Dani.
Unaitwa Dani.
Ndio.
Una jina moja?
Nina majina mawili. Lingine naitwa nani John Bosco Mgina, ubini wangu.
Linapatikana mkoa gani na linalimwaje?
Ha. Hili zao linatoka nani mkoa wa Njombe, wilaya nani ya Ludewa, kata Lugalawa. Hili zao linatokana na nini? Yani ili hapa nani kwanza ili zao nani tunatoka nani na kuchimba mashimo. Tukisha nani chimba mashimo, halafu nani tunatoa nani yale nani magemeo yale nani tunao nani gemea yale nani yaliyotoa nani yani machipukizi. Tukishakata lile tunaenda nani tunachomeka matatu matatu. Tukishachomeka matatu matatu basi nani tunafukia. Tukisha nani fukia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili yanaanza nani kutoa vile nani vimwanzi vile vidogo vidogo. Likishatoa vile tunakata kwa juu kusudi vile vitindi viwe sio virefu, viwe vifupi. Kwa hiyo tu nani tukishafanya hivi, likishaanza kutoa nani ulanzi tu moja, ukishatoka tunaanza kugema. Halafu wa pili ukitoka tunaacha, tunasemaga sisi nani lugha yetu tunasemaga majogoo. Lile jogoo tunaiacha linarefuka, likisharefuka halafu kufika mwishoni tunakata, linakuwa wastani ule ufupi. Halafu mengine yote tunaendelea nani kugema. Tukishagema na zao letu la ulanzi ni zao ni zuri sana kwa mtu ambaye anayejua kugema. Haya. Halafu hili zao kuja nani kukata. Kwa mfano linaanza kutoa kuanzia mwezi wa 10, halafu aliyewahi nani kulimilia linaanza mwezi wa 9 kukata, linakata mwezi wa 6 kiangazi, ila kifuku unaendelea kutoka kama kawaida. Halafu na kuanzia huo mwezi wa 9 wa 10 zao letu ni la hela ni nzuri sana. Kila plastiki ni shilingi 20,000. Ila kwa saa hizi hivi kifuku hiki mwezi wa pili, wa kwanza, wa pili, wa tatu, zao letu halina soko, ni plastiki ni shilingi 5,000. Ukiwa na maplastiki mawili shilingi 10,000. Sasa hapo sisi nani tunajivunia kiangazi mwezi wa nani, yani mwezi wa 10 na wa 9, ule ndio ni zao ni zuri tunalojipatia hela.
Mtazamaji, umeona namna gani anaelezea. Amesema ni zao linalopatikana katika mkoa gani na wilaya pia umesikia, na amesema ni zao ambalo linawapatia kipato kwa namna moja au nyingine. Lakini vile vile ametaja miezi ambayo wanapata huo ulanzi mwingi zaidi na kwa bei gani. Kwao ni Watanzania ambao wanapambana katika kujipatia maisha kwa kutumia zao hili kupata huo ulanzi na kuwauzia watu na kuendelea kuwa sawa na kuendelea kujiinua kiuchumi. Lakini sasa umemwona ameelezea vizuri, ametuambia yeye ni nani. Ni mjasiriamali tuseme, anaendelea kupambana kupata fedha za kujikimu kimaisha, kwa sababu kwa namna moja au nyingine nilipitia hadi nyumbani kwake, nimeona ana familia kubwa tu, ana mke, ana watoto, lakini ndo anatumia kinywaji hiki kujikimu kimaisha. Mbali na kwamba analima, anafanya shughuli zingine za kwake, lakini kwa asilimia kubwa sana anatumia ulanzi katika kujipatia kipato. Karibu mtazamaji uone hilo zao lilivyo na namna gani wanasema huku wanaita kugema, namna gani huo ulanzi unagemwa hadi kufikia kilevi. Karibu kwa kuendelea kutazama namna gani unapatikana. Karibuni sana. Sasa mtazamaji ataenda kutuonyesha kwa vitendo hilo zao namna gani wanagema hadi kufikia kupata hizo ndoo ambazo zinakuwa tayari zina ulanzi, ambao amesema kwamba kwa msimu wa kiangazi wanapata kama ndoo mbili ambazo ndoo moja ni shilingi 20,000, lakini kwa kipindi hiki cha masika hali ni ngumu kidogo, unakuta ndoo moja inauzwa shilingi 5,000, kitu ambacho kinarudisha nyuma, lakini sio mbaya. Sasa tunaenda kuona kwa vitendo namna gani anaenda kugema huo ulanzi. Karibu tuendelee kumtazama. Karibu ndugu Dani, utufundishe sasa namna gani tunagema huo ulanzi. Karibu.
Asante sana. Ugemaji wa ulanzi, kadri mnavyoona nimeshika kisu. Niliposhika kisu hiki tunagema hivi, tunagema hivi, tunatoa hii mbeta hii, tunagema hivi. Tukishagema hii
Hebu itoe nione.
tunatoa hivi,
Okay.
tunatoa hivi. Tukishatoa hivi tunagema hivi hivi. Ndio huku ni kugema ulanzi, ndio hivi, ndio nani tunagema ulanzi. Ndio kadri mnavyoona ndio tunavyogema hivi. Huu hapa umekomaa, jioni huu hapa unahitaji nani kupungwa. Halafu hii hapa bado kwa kilugha tunaita bado haijakomaa, ila kukomaa imeshakomaa, ila tu bado nani kuvisha tu mbeta. Halafu huu hapa wa chini huu hapa bado, ila ukifikia kilele cha hivi ndio nani tunaukata, tunaendelea kufanya nini? Kuna nini? Ndio nani ndio tunaendelea nani kuivisha. Halafu kama huu hapa bado hata kuvisha mbeta bado, huu hapa nani nimekata juzi, huu hapa bado. Halafu hapa kadri nani mnavyoona kuna mianzi mitano. Ilivyokuwa mianzi mitano hii hapa nani tunategemea hili hapa niloisha hili hapa linaitwa jogoo. Hili hapa nani ni taifa la yaani la kesho. Halafu kama hii hapa mwakani inabidi nani nitoe, manake imeshakomaa, manake hapa na nini nani ni mzee. Hapa nauacha huu hapa, hili hapa nani naliacha na hili hapa, ila hili hapa nalikata. Yatabaki tena mangapi? Matano vile vile. Haya, halafu
Samahani Bwana Dani, hichi kimbeta kinatokana na nini? Hebu tuelezee kidogo hichi kimbeta ni nini? Yaani unapata wapi hichi kimbeta hadi unaunganisha hapo?
hii mbeta hii kuna mianzi yake ya mbeta yanaitwa yani manyoli. Manyoli ndio yale nani ndio nani tunayokata ambayo tunaona ndani yana mwanya mkubwa.
Yana mwanya mkubwa, ndio nani, ndio yale pale manyoli yale nani tunakata, tukishakata tukifika nyumbani tuna nani tunachonga chonga, tukishachonga tuna nani tukishachonga tunatoboa. Kuna wengine wanatoboa na visu, kuna wengine wanatoboa na mlunda wa nini wa fyeko, wanachoma kwenye moto na kutoboa.
Mlunda nini ni kwa Kiswahili?
Mlunda nani ni fyeko ile, yani kule mwishoni nani, yani kuliko chongoka.
Okay.
Ndio ule kufyeka lile, ndio ile pale nani ndio tunachoma motoni, na likishachemka ikiwa nani jekundu ndio tunatoa, tunatobolea mbeta.
Fyekeo ile ambayo tunatumia ku Okay. Okay.
Tukisha nani toboa mbeta, tunashuka nani bondeni tunakogema, tunachukua tunakata ambako kamwanzi ambako hakajakomaa kale, tunakata, tunachukua zile kamba na kuvisha, ndio kadri unavyoona ndio kamba yake ndio hii hii
Mtazamaji, unaona hiyo mbeta anayezungumzia ndo hii hapa.
hii hapa.
Ndo anasema mbeta, na amesema hii hapa kuna miti yake tofauti na hii hapa ambao wanaichukua, wakishaichukua wanaenda nayo nyumbani, wanatoboa kwa kutumia kisu au wakati mwingine wanasema fekeo.
Ndio hii.
Fekeo inakuwepo pale, wanatumia. Nadhani mtazamaji umeona hapo tayari kuna ulanzi hapa. Huo ulanzi huo. Hiyo juice umeiona hii hapa. Lakini amesema hii kamba hii ni wanaipata katika nini mwanzi ambao haujakomaa, ndo wanachukua wanavisha kama unavyoona hapa. Hebu mtaalamu tuwekee nione namna gani unavisha.
Ndio tunavisha hivi.
Bwana mtazamaji, umeona anavisha hivi. Akishavisha hivyo tayari hapa kuna hiyo juice sasa ambayo tunaita bamboo juice ndio inakuja hapa. Baadaye anachukua kindoo kilichopatikana hapa anakimimina, ndo anaenda nacho sasa mtaani kwa ajili ya kuuza na kujipatia kipato. Samahani mtaalam, inavyotoka hapa, kwa mfano hii ni juice ndo hii. Ndo tayari hapo imeshakuwa ina tayari kwa kunywa au unaongezea kitu kingine cha ziada.
Yaani hiki hapa kwa jambo nani lingine tunaita hiki kinaitwa kisimiha cha jioni. Hiki
Ni lugha gani hiyo?
yani kisimiha cha jioni haitakiwi kunywa. Halafu kama una kichwa kibaya, kichwa yani ukishakunywa tu kichwa kinafanya yani kinagonga, manake umepigwa nani na jua.
Okay. Kwa hiyo pia ina masharti yake kwamba ukichukua jioni na ukinywa kichwa kinakuwa kinakuuma.
Kwa hiyo
Unatakiwa uchukue saa ngapi?
kwa watu yani, na ndio maana kisimiha hiki kinalala, tunachanganyia na ulanzi wa asubuhi.
Okay. Okay.
Yani tukishagema asubuhi, ndio tunachanganyia na kisimiha kile, ndio. Kwa hiyo mteja akifika ndio anachukua, akishachukua basi ndio anaenda sokoni nani kuuza.
Mtazamaji, umeona ni inafurahisha, lakini pia mimi na enjoy kwa sababu nimejifunza. Nilikuwa sijui namna ya kugema, lakini kwa maelezo ya Bwana Dani hapa tayari nimeshajua namna gani ya kugema ulanzi. Na amesema kwamba unapochukua ule wa jioni moja kwa moja, kama una matatizo utaumwa na kichwa sana, lakini wanachokifanya wanachukua ule ambao wameugema siku nyingine, wanakuja wanachanganya, ndo tayari anapeleka sokoni kwa ajili ya kuwauzia wanunuaji na kujipatia kipato. Mimi bwana nilikuwa sifahamu namna gani huu ulanzi unapatikana, namna gani una maana nauonaga tu unakuwa una rangi nyeupe nikajua kwamba ni uji ule, lakini kumbe sio uji. Umeona hapa mtazamaji, ulanzi wenyewe ndo huu. Hapa tayari mtu alishajiwekea kwa ajili ya kuja kuvuna jioni. Na huwa mnavuna jioni au asubuhi?
Tunavuna jioni jioni kuanzia majira ya saa 11 ndio tunakuja tunagema. Tukishagema tunaenda kuhifadhi nyumbani. Kesho asubuhi saa 1 tena tunashuka tena mtoni tena kugema. Tunagema, tukishagema, tunapofika nyumbani tunachanganyia ulanzi ule wa jioni tuliogema na wa asubuhi. Hapo ndio tunaandaa kuja wateja kuchukua.
Okay. Mtazamaji umeona hapa amesema kwamba kuna hii mianzi, akakuelekeza kabisa kwamba upi unakatwa, upi uko hivi.
Lakini hapa huu ili kama ndo linachipukia wanaita ndo jogoo, kwamba tayari ukishaona kuna jogoo linalofuata halina kazi, tayari linakuwa limeshazeeka na halifai kwa kupata ulanzi. Kwa hiyo mtazamaji, unaona hapa namna gani hizi pombe za asili zinavyopatikana. Bwana, endelea kujifunza na tuendelee kujua namna gani tunaweza tukajua tamaduni zetu. Hiki ni kinywaji ambacho wanapenda sana watu wa mikoa ya nyanda za juu kusini, na wanaitumia sana kama fahari yao inayowatambulisha kwamba ulanzi bwana unapatikana sehemu fulani. Lakini pia kila mkoa una sifa yake. Kwa mfano Kilimanjaro kuna mbege, huku sasa tuna ulanzi. Na leo umeona, umejifunza namna gani ulanzi unagemwa. Mimi nimekuwa interested, lakini pia nimeona na amenionyesha pia kwenye ndoo huo ulanzi unakuwaje. Bwana, ulikuwa pamoja nami katika kipindi hiki cha Ukitaka Mali Utapata Shambani. Karibu tena kwa siku nyingine. Bwana Dani, naomba uwaage watazamaji, lakini pia unatoa wito gani kwa mtu anayekuangalia? Karibu.
Haya, asante jamani. Kwa mimi, kwa maono ya mimi nasema karibu sana. Mimi natokea mkoa wa Njombe, wilaya ya Ludewa, kata Lugalawa. Naomba kama wewe unataka kujifunza, unaweza ukaja kwangu na kufundisha namna ya upandaji wa vitindi, namna ugemaji wa vitindi, halafu namna wa uandaaji kiangazi pale nani tunafanya nini. Karibu sana. Mimi naitwa nani John Bosco Mgina kutoka kata ya Lugalawa.
Bwana mtazamaji, nadhani umekuwa interested, umeenjoy, lakini pia umesikiliza mafundisho haya na umejua ABC kuhusu ulanzi. Bwana, ulikuwa pamoja nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Usikae mbali tena kuangalia kipindi kinachofuata. Nawapenda sana, naitwa The Icon Queen, na kukumbusha uendelee kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uendelee kupata updates tofauti tofauti za kila siku ambazo ACLmedia tuna upload. Karibuni sana.